KASACO TV, we make it happen.
Mtazamaji na mpenzi wa soka, mimi ni Lopa P Bashilwangu wa KASACO TV, unaweza ukaniita Captain El Milagroso, na pembeni yangu hapa nipo na moja kati ya majina ambayo yanakuwa yana brandi kweli kweli, na tumerudi tena KASACO TV Cup kwa mara ya pili tena. Nipo uwanja wa D1 na nitapiga story na moja kati ya watu maarufu, lakini pia mchezaji, mwanakamati, kila kitu ya anacheza na play party zote kwenye timu. Bro, mambo vipi?
Safi.
Yes. Kwa majina labda wafahamishe mashabiki ambao wanatufuatilia moja kwa moja kupitia kishikwimbi cha KASACO TV.
Ya kwa majina naitwa Hussein Olenga, jina maarufu naitwa BENCHERE BORA, kocha wa magolikipa hapa kambini.
Yes, BENCHERE BORA, najua hii sio mara ya kwanza KASACO TV tunafanya exclusive kama hizi, lakini pia mechi ya kesho inazua sana ngumzo kati ya timu ya Alliance dhidi ya D1 na ligi ya KASACO ya kwanza baada ya wewe kuwa mshindi wa tatu ulimwacha Alliance nafasi ya 4 mechi ya mwisho mkicheza Young Boys kule. Mnajiandaaje kuhusiana na mchezo huu wa Alliance hatua ya 16 bora, aidha raundi ya kwanza kabisa ya mtoano kwenye KASACO TV ya pili?
Ya naweza nikasema eti maandalizi ni mazuri, hatuwezi tukasema eti maandalizi ni mabaya. Ya na kingine chenye naweza nikaongezea ni timu yenye tulicheza nayo tukaishinda. Hii ni hatua ya pili na siwezi nikahesabu ni hatua ya pili. Hii inaweza ikawa hatua ya tatu sisi nao kukutana. Kwa ajili mache ni tunaweza tukahesabu mechi iliyopita ilipita katikati, hatukuwepo kwenye ligi, hiyo ndo tulikosana, lakini hii yenye tumerudi hivi tunaweza tukahesabu ni mara tatu. Na hii ya mara tatu tunaweza tukasema eti amesha tuzaba mara moja, sisi tumemzaba mara pili. Na lingine lenye tunaweza tukasemea eti hatuwezi tukakosea, kuna kitu tulikosea, lakini tumerudia tena kuja kuangalia kipi tulikosea na tumejikosoa kwa sasa, na hatuwezi tukasema eti tulikosea sehemu fulani na tena tufeli pale pale. Hapana, tulianza kucheza na CD3 tukampiga 4-2, ilikuwa mbili nani 2-1, ilikuwa 4-1, 4-1. Hapa mwishoni akaona hatuwezi tukarudilia ile ile hali, akaja akarudisha mawili hivyo tena tumerudia kwenye kile kile kijanga tena kimeturudilia kwa mtu tuliokumbana nayo kwa hii ligi, tena tumerudilia kwa hii ligi. Hiyo naweza nikasema eti hatuwezi tukarudilia mara pili.
Yes, unamaanisha kwamba baada ya kufeli kwenye ligi ya kwanza sasa hii ni ya pili, na inakuwa ni vibaya sana kurudia kile ambacho ni kosa na ni kosa ambalo mlilifanya dhidi ya Alliance.
Kurudilia kosa ni
Maneno yako, mlijua mapema kwamba mtakutana na Alliance. Maandalizi mazima kwa ajili labda ya kupambana na yule ambaye ni Alliance, moja kati ya timu ambazo mnajua ugumu wake, lakini pia madhaifu yake mnayajua, na kama ilivyo kawaida mmecheza naye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu. Mmejiandaaje labda kuhusiana na hichi ambacho ni kimbembe? Ulimpiga goli 2-0 na hii leo sana mnakutana tena.
ya naweza nikasema hivyo ni shukurani tu kwa kusema eti kuwapa tu mashabiki, na hii inaweza ikawa furaha ya pili, ila naweza nikawaambia mashabiki watulie, timu ipo vizuri na mambo mengine yanazidi kukerebeshiwa, na tutaangalia mengi, tusiwe kama wafulani. Na tukisema wafulani wana majina mengi, tuliwatoa kwenye majina ya kusema eti wa Groupe Misa, hapa walikuja na jina lingine la kusema eti wenyewe ni Vitalo. Sasa tukashindwa kuelewa Groupe Misa, Vitalo, tunashindwa kuwaelewa wako wapi. Na kwa sasa hivi tumekuja kusikia eti hawa majamaa wamerudi, na kurudi kwao ndo inakuwaga natupa sisi nguvu sana zaidi kuforce kitu chenye tunalenga.
Kwa hiyo ujio labda wa timu za GH Bilombe unawapa nyie kitu gani? Unawafedhehesha aidha unawapa nguvu zile za kuendelea kupambana kwa ajili ya kuhakikisha mnakuwa vizuri zaidi yao?
Ya naweza nikasema eti kuingia kwa Bilombe ndo imetuzidishia sisi na kile chenye kilikuwa uvunguni tena kupanda juu. Aliyekuwa na ficha amevichua, na kwa sasa hivi tunapambania Kwa jina sio eti la kusema eti tunacheza na Alliance. Yaani tunataka tuseme eti tunapambania kufanya kitu chenye Bilombe anabakia kwenye ligi na tunapasha tuchukue kombe Bilombe yumo.
Ni sasa hivi ligi takriban 4 ambazo zimepita, timu ya D1 bado hawajachukua kombe. Lakini pia kauli mbiu iliyokuwepo zamani ilikuwa ni ligi 5 D1 wanachukua. Hii ligi ambayo ni ya 5 sasa, mna kipi cha kuambia mashabiki ambao wanalisubiri kombe kwa muda mrefu?
Ya chenye naweza nikasema eti sisi hatuwezi tukasema eti sisi timu ndo tunajiandaa, ila wachezaji ndo wametupa ripoti eti sisi tupo tayari kwa kuchukua kombe, tulieni na nyinyi chukueni la kwenu, kama ile tunaweza tukasema jukumu la kamati la nini la nini, chukueni la kwenu hilo. Lakini sisi huku tupo tayari kwa kufanya kile chenye kijiji kinahitaji. Yaani kwa sasa hivi naweza nikasema eti kombe tupo tayari kwa kuichukua.
Yes, ikikutana kwa mfano mnakutana Jiashe Bilombe ya dabi kama hiyo, utaipokeaje wewe?
Ya kwa kuangalia kabisa na jicho la tatu kwa mbele kabisa, huyo sio mtu wa kusema eti tunaweza tukakumbana naye, kwa ajili tunajua hali yake kwa sasa hivi ni kama msiojiweza. Msiojiweza, wewe unayojiweza ukijiangalia, kwa nini msiojiweza aje kwa hii fasi? Yaani wale wanaojiweza ndo wanakuaga najipangilia. Kama umeona wameweka Alliance na D1, wanajua kipi tumeweka kwa ajili ya hao wawili. Jua wanajua fulani na fulani wanaweza wakafikia lengo fulani. Kwa kumtoa mtu kama Miracle kwa lengo fulani, walikuwa wanajua pale mtu fulani atadondoka akipewa yule Miracle. Lakini wamempa Fizira, lakini tunajua hatuwezi tukaongea mengi, lakini wenyewe wanajua kambi imeandaa nini na timu zimeandaa nini kwa ajili yao.
Yes, mechi ni kesho, yamebaki masaa takriban 23 sasa hivi kwa ajili ya kukabiliana na timu ya Alliance na moja kati ya matimu ambayo yanapiga kabumbu ya kutosha. Unahisi labda mchezo wa kesho utakuwa ni mwepesi upande wa timu ya D1?
Ya mimi naweza nikasema eti unaweza ukawa mwepesi kufatana na makabidhiano ile ya kusema eti timu imeambiliwa kitu na wale wenye wanacheza mle ndani, ile inakuaga userious wa kitu na kuwapa watu motisha wa kusema eti kitu fulani tunakilenga na tutakichukua.
Lakini pia upande wa wachezaji ni kwamba timu ya D1 ni moja kati ya timu ambazo zina vijana wanaofanya kazi ya kutosha uwanjani. Lakini pia upande wa Alliance hauoni kama kuna usumbufu wowote ambao unaweza ukatokea?
Ya usumbufu upo na kuna dogo tulioishi naye sana, na atakavyoniona kwenye TV mwenyewe ataanza eti hapa kuna kitu. Huyu mzee akiongea kitu, yani kuna kitu. Na tunaweza tukawapa message aliyekuwa msaliti kwa sasa hivi hayupo, waweke kichwani mwao, na kama si wenyewe hao wa grupe misa nao kama Vitalo nao waweke kichwani mwao eti hapa kuna kuja kitu.
Kwa hiyo labda waambie mashabiki wa timu ya D1 ambao wanatusikiliza moja kwa moja kupitia kishikwimbi cha Kasaco TV, mtanange wa kesho utakuwaje? Utakuwa ni mwepesi kama ulivyosema, lakini mabao labda ni mangapi?
Ya siwezi nikasema mabao, ila naweza nikawapa mashabiki waende uwanjani, waende shangilia ushindi wetu wa kesho. Ushindi utakuwepo kesho, tutashinda kabisa, na haiwezekani eti tunaweza tukasema eti sisi tutafunga mabao mangapi, hamna, lakini ushindi ni ule ule, tunaanza mpaka kwenye tutafikia lengo letu lenye lilishiaga njiani hapo nyuma.
Yes. Umesema msaliti hayupo, waende sasa hivi mambo yako vizuri. Ikitokea kwa mfano mnapoteza dhidi ya Alliance, msaliti atakuwa amerudi, aidha kutakuwa changamoto tena?
Ya kupigwa na Alliance haiwezi ikasema eti ni msaliti, kwa ajili hiyo timu tunafahamiana. Naweza nikasema eti kufahamiana sio kindani sana zaidi, ingawa mimi naweza nikampiga naye akanipiga, hapo kuna kitu chenye kinaweza ikatokea hapo zaidi, eti ya kusema eti huu tumezoeana, akinipiga ni kawaida, nikimpiga ni kawaida, sio kama wale wenye tuliachaga hapo mashule inakuja kupiga matimu, ile ni aibu sana zaidi.
Ile nafasi labda ya mashule ya hodari yakaja yakawaharibia. Mshindi kati ya Alliance dhidi ya D1 anaenda kukutana moja kwa moja na mshindi kati ya Feba dhidi ya mashule yale yale ya Hodari ambayo ni mashule ya msingi. Endapo labda utapata tiketi ya kupita kumwangusha Alliance, lakini pia Hodari akipata nafasi ya kupita, unahisi labda ndio kitakuwa sasi, aidha timu ya mpira tena itakuwa imekutana na shule ambalo ni ngumu zaidi?
Ya naweza nikasema eti kukutana kwa Hodari na D1 kwa sasa hivi, hii ni ligi ya watu wazima. Hii tunaitaga ligi ya watu wazima kufuatana na nini? Kwa kitu fulani sisi tunajuaga eti tunalenga kitu fulani. Kwanza milioni 2, milioni 1, 800,000, hilo tunakuaga tumetiki kwanza. Hili ni la kwetu. Na kufuatana na kina Mahodari huko mashule, hii tunaweza tukasema hata wale wengine wa EPRM nao ni hivyo hivyo tu. Wanaweza wakaja tukachangia, lakini wamejua hili sani si la kwetu. Sani la kwetu lilikuwa sehemu fulani na tulilichukua, lakini kwa sasa hivi yani tunaweza tukasema hili sio la kwao. Watu waachie ingali mapema, wasije wakasumbuka mbeleni.
Ni kazi ya watu wazima. Haya ni maneno yako. Lakini pia kesho ni mtanange ambao ni wa upinzani kweli kweli. Unahisi labda grupe Misa ambao ni Jiashe Bilombe unaoita sijui mara Vitalo, kesho Alliance inakuwa sana ni wapinzani wa Jiashe Bilombe, lakini pia D1 ni wapinzani wa Jiashe Bilombe. Mechi ya kesho unahisi Vitalo watakuwa upande wa nani kati ya wewe na timu ya Alliance?
Hata mwenyewe si unaona hapa hivi wanatuona machoni. Wakiangalia huku tukiweka nani speaker huku wenzetu ndo hawatolala na amani. Hata na sisi tukiweka huku wenyewe hawatolala na amani. Watakuwa upande wao wa juu Alliance.
Kwa nini wasiwe upande wenu wakati wao na Alliance ni dabi nyingine ambayo mtoto hawezi kamwe kutumwa dukani?
Hiyo inaweza ikawezekana, lakini mwasimu sana zaidi ni sisi hapa D1. Kwa ajili akiamuka tu mwayo wa kwanza anatupa jicho, fulani ameamuka na nyama mfukoni. Yani pale hata na mimi afadhali nilale kesho, kesho kutwa na mimi niamke na mnofu wa nyama mfukoni.
Timu ya D1 inabebwa na nani kama mchezaji ambaye anakuwa ni mahiri zaidi, lakini moja kati ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani lazima jamii inakuwa ina furaha, nyuso zinakuwa zinameremeta, lakini pia mpira kabumbu, majukumu anayoyafanya uwanjani makubwa. Mchezaji gani ambaye labda kwenye kikosi hichi ni bora, lakini pia ni mchezaji mnayemtegemea kwa zaidi?
Ya tunaweza tukasema eti kutegemea wachezaji kwa D1 kwa sasa hivi haipo, kwa ajili wote ni wabora. Kwa ajili tunaweza tukasema ligi iliyoisha, tunaweza tukasema eti mchezaji alitaka kuwa mmoja, lakini pesi tena zingine zilikuwa natoka kwa mchezaji mwingine. Yeye alikuwa bora kwa kufunga, lakini pasi zingine zilikuwa natoka upande wa pili. Lakini
Mchezaji gani ambaye labda anabeba timu, kwa sababu hata wakina Barcelona, akina Liverpool, Manchester City na wengine ni wana timu nzuri, lakini unakuta kuna one player ambaye yupo on title mara nyingi sana anakuwa mashabiki wasipomuona wanaumia, japokuwa wote wanafanya kazi moja.
Ya hilo naweza nikasema eti hakuna mchezaji tunaweza tukasema hapa anayezidi yule nani Dedi Rodriguez. Yani dogo ni mchezaji mzuri kwa manufaa kwa kila kitu chochote kile, hakuna anayemzidi, lakini kuna ile hosha hosha lake sasa, eti nikiwa na fulani na mimi hapa yani kivumbi na jasho kabisa, ni kina Lebo akina Morrison, yale tunaweza tukaita miguu yake sasa ya kusema eti wanayebeba yani ile mwili kabisa kuitembeza ndo wale.
Yani ni watu watatu, kundi la watu watatu ambalo labda mashabiki wanategemea zaidi kuona matunda yake nzuri, lakini pia on opponent team Alliance hakuna mchezaji ambaye labda unahisi huyu anaweza akawa ni mchawi upande wa mechi hiyo ya kesho dhidi ya D1.
Yani huyo hawezi akakosa kujulikana, na kwa ajili ni mchezaji kambi mzima inamfahamia. Yule dogo akifika kwenye 14 au pale kwenye nani kwenye ile milingoti miwili afanyagi kosa mara tatu, yule dogo tunamfahamia, na sisi hata upande wa pili wa tatu hadi 12 huko tunamfahamia, eti fulani ndo tutatembea naye.
Ni nani labda kwa kuwajuza mashabiki ambao wanatusikiliza kupitia KASACO TV,
Yani huyo dogo, yani sehemu zote hata waganga ukienda Kongo wapi wanamfahamia dogo Mikalos. Yani ya.
nahodha wa timu ya Alliance? Unawaambiaje labda mashabiki wa timu ya D1 kuhusiana na ubora wake huo, lakini pia jina ambalo tayari limetapakaa kwa ajili yake na upo kesho huku akiwa Teddy Rodrigue, lakini pia upande wa pili yupo Mekalos ambaye ni nahodha wa timu ya Alliance.
Ya, naweza nikawaambia mashabiki wa D1 eti watulie na wakae na amani kufuatana na nini? Kule kuna mchezaji wa selection ya kambini na kule kuna mchezaji wa selection ya kambini. Yaani ni wale wawili wa bora kambini. Hatuwezi tukasema eti tusimamishe mzani eti fulani ndo anaweza akawa juu sana zaidi.
Yes, Kasaco TV, Captain Eli Milagroso, nipo na Huseni Benchere Bora kama alivyosema, na mmemsikia ameongea vya kutosha zaidi kuhusiana na mechi ya kesho Alliance dhidi ya D1, lakini kauli mbiu msaliti hayupo, njooni tu mashabiki wa timu ya D1 kwa ajili ya kuenjoy na kupata burudani safi. D1 ni washindi na ni kitu cha watu wazima. Hodari FC walikuja ni kutengua kauli ya shule, lakini pia akipita D1 na akipita Hodari dhidi ya Feba wanakutana tena hapo, litakuwa tena ni kimbembe kati ya shule ya Hodari na timu ya D1. Mlimsikia pia akizungumzia kuhusiana na shule la Rehema ambao wao walikuwa ni mabingwa watetezi wa ligi ya Kasaco ya kwanza. Usisahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe. Andika Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.